Yes, na hizi ni kumbukumbu ama historia za Mwananchi. Nami ni Innocent Mashauri, karibu ni kufahamishe matukio makubwa ambayo yalitokea kipindi cha nyuma kabisa, lakini tarehe na mwezi kama wa leo. Ni simulizi ambazo zitakufikirisha ama kumbukumbu ambazo zitakufanya uwaze, lakini pia kuyafahamu matukio makubwa ambayo yalijiri ulimwenguni. Nataka nikupeleke mwaka 1985 tarehe 12 ya mwezi wa 8, ambapo ndege ya Japan aina ya Boeing 747 ilipata ajali kwa hitilafu na ilipoteza maisha watu 520, na lilitafsiriwa kama moja kati ya ajali ama tukio kubwa ambalo liliua idadi kubwa sana ya watu, si tu Japan lakini pia ulimwenguni. Hakuwahi kutokea ndege ambayo iliua idadi kubwa sana ya watu kama hiyo ambayo ilitokea mwaka 1985. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na historia ya Japan na shurba ambazo imekutana nazo. Unakumbuka kuhusiana na tsunami, lakini pia tetemeko la ardhi ambalo pia liliondoa na kuua idadi kubwa sana ya watu pamoja na kuharibu makazi. Hiyo ni moja kati ya kumbukumbu ambayo leo tuko nayo katika historia zetu. Tukiachana na masikitiko ambayo yalitokea Japan, nataka nikupeleke mwaka 1965. Mwanamama anaitwa Elizabeth Lane kutoka nchini Uingereza. Huyu ni moja kati ya wanamama ambao walipata nafasi ya kushika nafasi ya juu sana mahakamani. Alikuwa ni wakili mkubwa sana, tunaweza tukasema hivyo. Na kama unafahamu ama kama hauna kumbukumbu, basi acha nikujuze kwamba Uingereza ni moja kati ya nchi ambayo enzi hizo ilikuwa inakandamiza sana wanawake. Kwa maana hiyo hakukuwa na nafasi ama fursa ya mtoto wa kike kupata nafasi ya juu kama Uingereza ama katika maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika katika taifa hilo. So huyu akatengeneza historia nzuri sana na leo tunamkumbuka tarehe na mwezi kama leo, lakini miaka kadhaa iliyopita. Tukihama hapo, nataka nikupeleke mwaka 1988 kwa rais wa Afrika ya Kusini, Simba wa Afrika. Alikuwa anafahamika pia kama Madiba. Umeshamfahamu vizuri. Nelson Mandela alikimbizwa hospitali tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, lakini mwaka 1988 kwa masikitiko makubwa kabisa alipata mshtuko wa moyo, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba alirudishwa nyumbani salama kabisa. Huyu ndo mmoja kati ya marais ambao walitengeneza historia ya masikitiko au ya mateso wakati wakikimbizana kutafuta uhuru wa Afrika ya Kusini. Unafahamu kwamba alifungwa maisha, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu alitoka, na baada ya hapo mwaka 1994 akawa rais wa Afrika ya Kusini. Tuachane na hilo, nataka nikupeleke sehemu nyingine nzuri kabisa ambayo iliwapa fursa ama furaha wafanyakazi kutoka Marekani. Rais wa 35 alikuwa anafahamika kama Dwight. Umenipata vizuri. Yeye alipandisha kima cha mshahara kutoka senti 75 mpaka $1 kwa sasa. Hii iliwapa furaha sana na matumaini makubwa wafanyakazi, lakini pia huyu ni rais ambaye alitengeneza historia nzuri sana baada ya kufanya hilo tukio. Kwa ufupi kabisa nimekufahamisha matukio hayo ambayo yalijiri tarehe na mwezi kama leo, lakini miaka kadhaa iliyopita. Asante sana kwa mwandishi wangu ambaye ameniandalia haya, anafahamika kama William Shao. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni historia za Mwananchi na Innocent Mashauri kupitia Mwananchi Digital. Hakikisha unakutana nami wakati mwingine tena.